Suleiman Khamis, kijana wetu wa boarding. Huyu ni kijana wa boarding katika chuo chetu cha Ahbaabur Rasul.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad alqail, utlubu alilma walau bisini, fa inna talaba alilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Allahumma ya alima sirri minna la tahtik sitra anna wa'afina wa'fu anna wa kullana haythu kunna. Ya Allah lana bis-saada wal khatimati wash-shahada. Ya Allah bid'awati mujaba wal arshi maftuhu baba. Amma ba'du, faya ayuha nnas ittaqullaha fima shar'a lakum min al-ahkami wattabi'u nabiyakum fima akhbarakum anhu. Naam, ndugu zangu Waislamu, baba zangu na mama zangu na mashekhe wote mliohudhuria katika hadhara hii tukufu ya maadhimisho ya elimu, nimesimama mbele yenu kuwasomeeni kile kidogo ambacho nimejifundisha katika madrasa hii ya Ahbabi Rasuli Islamia. Ndugu zangu Waislamu, na mimi ningependa kuzungumzia elimu. Kwa sababu gani wenzangu waliotangulia wamezungumzia elimu, basi na mimi ningependa kuzungumzia elimu. Na elimu ndiyo imetufanya tukusanyike katika maeneo haya matukufu. Isingekuwa elimu tusingekutana na nyinyi na mashehe wetu. Kitu kilichotufanya tukutane hapa ni elimu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, utlubu al-ilma walau bisini fa inna talaba al-ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mtume asema tafuteni elimu. Imefasiriwa hivyo kwa sababu ni fi'lul amri mabniyun ala hadhi nun li'annahu min al-af'al al-khamsati. Na Sheikh anasema katika Duratul Yatima, warrafu bin nun lil af'ali takun kayaf'alani taf'alina yaf'aluna wan nasbu wal jazmu bihadfi nun qal taqna'a litardhiya biduni. Mswalieni bwana Mtume. Kwa ndugu zangu Waislamu, hapa imeondoshwa nuni. Kujazimishwa kwake imejazimishwa kwa kuondoshwa nuni kwa sababu ni af'ali al-khamsati. Ndio maana ikafasiriwa itafuteni elimu. Japo mbali wa China, basi hakika kuitafuta elimu ni faradhi mno juu ya kila Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike. Ndugu zangu Waislamu, tunaambiwa katika hukumu jambo la faradhi, wa man fa'alahu yanalu thawaba wa man tarakahu yanalu iqaba. Mwenye kulifanya jambo la faradhi anapata thawabu na mwenye kuliwacha anapata dhambi. Kwa ndugu zangu Waislamu, jambo la kutafuta elimu ni faradhi. Mwenye kuitafuta elimu anapata thawabu. Kwa sababu gani? Atamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambaye ameyasema. Na vipi asipoitafuta elimu anapata dhambi? Kwa sababu gani? Hatoyajua yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaamrisha na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Kwa ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuitafuta elimu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, talibul ilmi afdalu inda Allahi minal mujahidina wal murabitina wal hujaji wal umari wal mujawirina yastaghfiru lahu al ashjaru wal biharu was sahabu wan nujumu wan nabatu wa kullu shay'in tala'at alayhi shamsu. Mswalieni Bwana Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kutafuta elimu ni mbora mno, ismu tafdhili, mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuliko wenye kupigana jihadi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmurabitina, na wenye kulinda mipaka ya nchi. Walhujaji, na mahujaji. Walumari, na wenye kwenda umra. Walmujawirina, na wenye kukaa pembezoni za Maka. Yastaghfiru lahu alashjaru walbiharu, vinamuombea msamaha mtu mwenye kutafuta elimu miti, walbiharu, na bahari. Imekuja biharu kwa sababu ni jamu taksiri. Wasahabu, na mawingu, wanujumu, na nyota, wanabatu, na mimea. Wa kullu shay'in tala'at alayhi shamsu, na kila kitu kilichochomozewa juu yake na jua. Vitu vyote vilivyopatwa na jua vinamuombea msamaha mtu mwenye kutafuta elimu. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man ta'allama mas'alatan min al-ilmi qalladahu Allahu yawma al-qiyamati alfa qiladati min nuri wa bana lahu madinatan min dhahabi wa kataba lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi hajjatan wa umrata. Aswaliwe Bwana Mtume. Mtume asema yoyote mwenye kutafuta elimu atamvisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama mapambo 1000 yanayotokana na nuru. Wa bana lahu madinatan min dhahabi, na atamjengea mji unaotokana na dhahabu. Wa kataba lahu bikulli sha'ratin ala jasadihi hajjatan wa umra, na atamwandikia kwa kila unywele ulioko katika kiwiliwili chake thawabu za mtu mwenye kwenda hija na umra. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutafuta elimu kama qila li Muhammad bin al-Hasan rahmatullahi alayhi, kama paliposemwa kuambiwa Muhammad bin al-Hasan rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, ta'allam fa inna al-ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wasbah fi buhuri al-fawaidi. Mswalieni Bwana Mtume. Tafasiri yasema ta'allam fa inna al-ilma zainun li ahlihi, jifundishe elimu ewe Hassan, basi hakika elimu ni pambo kwa mwenye hiyo elimu. Na ndugu zangu Waislam, wa sharafu ilmi la yukhfa ala ahadi, na utukufu wa elimu haufichikani kwa yeyote. Idhi huwa almukhtassu bil insaniyati, kwa sababu hiyo elimu ni maalumu tu kwa mwanadamu. Lianna jamia alkhiswali siwa alilmi yushtaraku fiha alinsanu wasairu alhayawanati, kwa sababu mambo yote isipokuwa elimu anashirikiana mwanadamu na baki ya wanyama. Kashajaati, kama ushujaa. Kuna wanyama shujaa ukimuona tu lazima udiche. Waljaraati, na ujasiri. Walquwati, na nguvu. Waljudi, na ukarimu. Washafaqat, na upole. Wabihi adhhara Allahu ta'ala Faddala Adam alayhi salami ala almalaikati, na kwa kutumia hiyo elimu ameudhihirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ubora wa Adamu alayhi salami kwa malaika. Wa amara lahum bisujudi lahu, na akawaamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awamsujudie, akawaamrisha malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wamsujudie Adamu alayhi salami. Waqala Allahu Ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu hali yakuwa ametukuka, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu, na pindi tuliwaambia malaika wamsujudie Adamu alayhi salami, basi walimsujudia. Illa ibilisa, hadatul istithnai, isipokuwa Ibilisi aba alikataa, wastakbara, na akawa na kiburi. Ibilisi laanatullahi alayhi alijiona yeye ndo the don, akakataa kumsujudia Adamu alayhi salami kwa utukufu wake aliyokuwa nao. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema akawa miongoni mwa makafiri. Kwa hiyo Ibilisi laanatullahi alayhi likuwa mtu mwema, alipokataa tu kumsujudia Adamu alayhi salami, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema akawa miongoni mwa makafiri. Waqala, na akasema Ibilisi, ana khairu minhu khalaqtani minan nari wa khalaqtahu min twini. Akasema Ibilisi kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ni mbora kuliko Adamu alayhi salami, umeniumba mimi kwa kutumia moto, wa khalaqtahu min twini, na umemuumba Adamu alayhi salami kwa kutumia udongo. Vipi mimi nimwabudie Adamu alayhi salami wakati ameumbwa kwa udongo? Subhanallah, Ibilisi hakujua ya kwamba inna Adama sharifun bil ilmi, hakika Adam ni mtukufu kwa elimu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mtu mwenye elimu ni mtukufu na ni mbora. Tukirudi katika maneno aliyoambiwa Hassan, wa fadhlun wa unwanun likulli mahamidi, na ni fadhla, ni bora na ni alama kwa kila chenye kusifika. Akaambiwa tena wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan, wa kun mustafidan fi kulli yawmin ziyadatan, na kuwa fi'lul amri tufidu istimrara, na kuwa ni mwenye kuendelea kupata faida kila siku ziada. Minal ilmi, katika elimu, wasbah fi buhuri alfawaidi, na uogelee katika bahari ya faida. Kwa ndugu zangu Waislamu, hatuna budi kuitafuta elimu, manake elimu ndo kila kitu katika dini. Tusije tukapuuzia katika wakati huu wa utotoni. Tupo vijana ni mashujaa na wadada na wamama pia, tutafuteni elimu. Tusije tukamaliza shule tukasema kwamba bora niende tuition tu, niache kwenda madrasa. Tuition hatujakataza kwenda tuition. Tuition unaenda, lakini uende sehemu zote. Unaweza ukaenda tuition lakini ukaenda ukafundishwa, ukaulizwa kwamba ukaenda ukafundishwa huko na mwalimu wako Kiingereza mwanzo mwisho. Ukarudi nyumbani ukaja kuulizwa biringanya inaitwaje kwa Kiingereza, ukaja ukasema bring ring. Kwa ndugu zangu Waislamu, tusome elimu zote haswa haswa katika dini. Tuzingatie maneno yaliyosemwa nyuma na mwanafunzi mwenzangu. Amesema Aliyu karramallahu wajha, fuz bil ilmi wala tajhal bihi abada, annasu mautun wa ahlul ilmi ahya'u. Fuzu kwa kutumia elimu Usiwe mjinga milele. Watu ni mizoga na watu wa kielimu wako hai. Mkiangalia almarhumu Sheikh Muhammad bin Ayubu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasnahu fil janna. Sheikh Muhammad bin Ayubu alikuwa na elimu mpaka sasa hivi anatajika kama vile yuko hai. Huyo alikuwa ni mtu wa kielimu. Na Sheikh Muhammad Bakari, Allahumma ighfir lahu warhamhu wasnahu fil janna. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutafuteni elimu, tuache ujanja janja wanafunzi wenzangu. Tuwe maalimul allama dhul maarifi Maulana hadana lidalali. Mswalieni Bwana Mtume. Kwa haya machache ndugu zangu Waislamu, mimi niishie hapa, maana ya kuzungumza ni mengi. Tukianza kuizungumzia elimu hatutoimaliza. Tuishie hapa. Mengi ya kuzungumza, ila la mwisho nawaambieni karibuni sana Ahbabi Rasuli, hapa mjisikie kama nyumbani. Pia na wanafunzi wenzangu wale ambao wanataka kusoma, karibuni sana, mjisikie kama mpo nyumbani. Hii ndio Ahbabi Rasuli. Sisi wanafunzi tupo chini ya Sheikh Jabu Musa Maruma, pia na tukitawasal na babu yetu Sheikh Muhammad Yusuf Kidago. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache nimalizie. Jina langu naitwa ABDULKARIMU SULEIMAN Khamisi Hassani, nimetokea Singida. Singida kwa Wanyaturu na Wanyiramba ndio nilipotokea. Kwa haya machache, mengi ya kuzungumza nimesema, tukizungumza hapa jua litazama. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum wa minkunna wa ila liqa insha Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, kwa haya machache nimalizie. Jina langu naitwa ABDULKARIMU SULEIMAN Khamisi Hassani, nimetokea Singida. Singida kwa Wanyaturu na Wanyiramba ndio nilipotokea. Kwa haya machache, mengi ya kuzungumza nimesema, tukizungumza hapa